E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Baada ya mashabiki wa Simba kususa kwenda uwanjani kuisapoti timu yao ilipocheza mchezo wao dhidi ya Tabora United katika dimba la Chamazi, Simba ikibuka na ushindi wa bao 2-0 baada ya uwanja kutokuwa na mashabiki wengi wa klabu ya Simba, wengi wakisema timu yao ni mbovu, haiwapi furaha, wanacheza kwa kiwango cha chini kabisa, hivyo haina haja ya kwenda kuisapoti timu hiyo. Baada ya yoyote, Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, yeye ameibuka na kusema mashabiki wa Man U wakiwapigia makofi mashabiki wao baada ya kufungwa bao 4-0 dhidi ya Crystal Palace. Ikumbukwe Manchester United kutoka England ilipokea kichapo na Crystal Palace cha bao 4-0 ugenini, lakini baada ya mchezo ule mashabiki wa Man U ambao walijitokeza katika dimba hilo waliwapigia makofi kwa sapoti wachezaji wao licha ya matokeo mabaya walioyapata. Ahmed Ally anaendelea kusema mashabiki wameamua kusimama na wachezaji wao katika kipindi hiki cha msoto. Wamegundua kuwa hakuna mwingine wa kuwapigania zaidi ya hao, hivyo ni vyema kuwatia moyo badala ya kuwakatisha tamaa kwa kuwatukana na kuwadhalilisha. Mashabiki wa United wanajua kwamba wakiwakatisha tamaa wachezaji wetu, timu itaporomoka zaidi kutoka nafasi ya 8 hadi ya chini zaidi. Hii ndio inapaswa kuwa spirit ya mashabiki, hasa mashabiki wa Simba. Sisi tunapaswa kuwa na moyo huo. Mapenzi ya kweli ya timu hayapimwi kwa kiwango cha kukutana wachezaji au viongozi. Kuonesha kuwa una uchungu wa timu sio lazima kudhihaki wachezaji wako. Uchungu ni kusimama na timu yako katika nyakati zote, nyakati za furaha na nyakati za huzuni. Au maneno ya Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, akiwatia moyo mashabiki ambao wameikatia tamaa timu yao, hasa pale ambapo ikiwa inacheza michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, kwamba wanacheza kwa kiwango cha chini, wachezaji hawajitumi, hivyo timu haina mvuto na ndio maana hawajitokezi katika viwanja kwa ajili ya kuisapoti timu hiyo, jambo ambalo linapelekea klabu ya Simba kutokupata mapato kupitia viingilio vya mashabiki hao ambao wangejitokeza pengine wangeongeza fedha katika mfuko wa klabu na kuweza kusaidia katika mambo mbalimbali au uendeshaji na vitu vingine kama hivyo. Nini maoni yako kwa hiki ambacho amekizungumza Ahmed Ally kwamba mashabiki wa Simba waige mfano wa mashabiki wa Manchester United licha ya mashabiki wa Man U kujitokeza kwa wingi uwanjani, lakini timu yao inafanya vibaya? Wamekuwa hawakatishwi tamaa na kile ambacho kinatokea. Wao wamekuwa wakisapoti na kuwasapoti wachezaji wao kwamba huenda watafanya vema siku nyingine, hivyo kuwakatisha tamaa ni jambo ambalo huwa wanalipinga zaidi. Hivyo Ahmed Ally anasisitiza mashabiki wa Simba waige mfano, basi hata kama timu inapitia magumu, basi mashabiki wajitokeze na waweze kusapoti timu hiyo. Tuandikie kwenye upande wa maoni nini hasa unakiona, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusi subscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.